Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Juma Lokole bwana naye kaweza kulikubali shape.
La Tanasha Donna Oketch.
Mbona watu hawachukui hata ile picha ambayo amechuchumaa, wanataka hii tu.
Ya hii ambao mtoto kawategea kwa nyuma. Yaani mwenyewe unampiga, yaani anayepiga picha mwenyewe mwenye picha anasema kama hii picha hii nikija kupost hii lazima watu wataiongelea sana.
Itaenda.
Lazima watu watafanya kile, lazima watu watafanya. Kwa hiyo akawa amepost hiyo picha ili watu waweze kuongea, amseme amsemavyo. Lakini huyo ndo Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya.
Kweli Tanasha alikuwa anapaswa awe mwanamitindo.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Shape nini, rangi.
Yuko.
Naona hapo alikuwa location, yes.
Leo ile watu sasa wanasema eti amekosewa uso bwana.
Uso umekaa
Vibaya.
kia jani.
Wao uoni?
Umekuwaje yani?
Unaona uso umepinda pinda fulani hivi.
Okay, kitu fulani hivi nini mambo ya editing unajua. Alikuwa ndio picha usiku mhusika yule, alafu atakuwa zipande muda sio mrefu.
Hapo alikuwa na au alikuwa na njaa.
Kwa akajikuta. Alafu alikuwa na kademu kake anampigia simu message kila muda. Kwa hiyo hauji. Poa, anafunga mlango, sema okay. Ngoja nifanye tu haraka haraka afu nakuja chap mara moja.
So Juma Lokole bwana akachukua hiyo picha alafu nakuja na kuposti na kusema asante DJ. Alafu akaziba sura.
Kwako DJ, naomba nitie mtu fulani kwa staili ya polepole.
Anasema shape ya kiangazi, msimu wa vuri, nono umechanganya kinoma.
Shape ya kiangazi.
Shape ya kiangazi, msimu wa vuri.
Juma Lokole na Tanasha Donna Oketch hivi tayari itakujaga isha hivi karibuni.
Kwa sababu
Juma Lokole anasemaga ampendi. Kwa hiyo na Tanasha by the way atakuwa tu ampendi. Yaani kama ushasema kwamba mimi katika watu ambao siwapendi Tanasha, Mange Kimambi, Hamisa Mobetto, na yeye anaweza kukupenda automatic. Yaani anaweza kukupenda kama ushasema kwamba mimi simpendi. Alafu ushasema kwamba huyu hapa ni gogo kitandani, kuna fikiri Tanasha anajisikia vizuri? Lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo shape ya kiangazi. Shape ya mvuli.
huyu hasa kwamba da huyo mdada Fally Ipupa asingeshika hata mkono.
Kisa nini shape?
Fally Ipupa amekuja kuharibu Tanzania yetu.
Kisa nini shape au?
Sijui ni kwamba Tanasha Donna Oketch alivyo, angeenda pale kwa Fally asingeshikwa hata mkono.
Kwa hiyo Fally Ipupa anapenda, anataka mali.
Hey, watu ni wajinga.
Mzigo wa hatari. Kwa hiyo Fally Ipupa anataka wanawake gani sasa waje? Kwa sababu hata mwanamke wake ni moto. Mwanamke wake ana shape moja makini sana, afu ana watoto watano. Yaani unajua ni wale madada ambao wanajitunza.
Na ni mke wa Fally?
Wa Fally Ipupa, ya yuko vizuri sana. Ana watoto watano lakini ukimwangalia shape lake,
Unaitwa nani ndugu yangu na mimi ni mcheke?
jina lake nilisahau, lakini ukienda tu kwa Fally Ipupa utakuta kule kamtagi nini kule kwa mbali sana, picha za chini akiwa na mtoto wake. Yuko vizuri, yuko vizuri sana mwanamke, yuko vizuri sana, vizuri sana.
Ni balaa.
Kwa hiyo inaonekana Fally Ipupa anapenda mizigo, yani mizigo remix. Ni sawa na yule mdada alikuwa anacheza naye Mwanza, kwa sababu naye pia mdada ni mweusi sio mweupe vile, ni wakati pale yani. Yuko vizuri sana. Mtoto kanyoka tayari sana.
Ya saa kwamba jamani, kwani kajazwa upepo? Sasa kwamba yani unaniacha hoi sana unavyotumia nguvu kuonesha alikuwa hageuki. Eh? Yani ananiacha hoi sana anavyotumia nguvu kuonesha alikuwa hageuki nyuma. Sasa hivi picha, kila picha yani lazima ageuke nyuma. Juzi kwa Kiba shepu ilipumzika.
Shape ilipoteana
Kwamba yeye Tanasha anamshangaza sana kwamba sasa hivi kwenye kila picha anataka kugeuka.
nyuma, aonyeshe watu kwamba wanawake wote siku hizi wako hivyo yani.
Sasa si ndio dunia inampeleka hivyo?
Wengi mno, mbona hadi vitoto vidogo vya shule ya msingi, sekondari vini. Yani ukisoma mtu anapiga picha anageuka hivi, yani kadogo.
Wala eti hata mimi nashangaa. Hamna hata katoto hata kanakuwa kanacheza na wenzake.
Kanafanya hivi, kanageuka na binua.
Kanawatishia tishia tu
Sasa mtoto mdogo hivi jamani, Mtoto wazazi ukuta ndo picha mle ndani wanakuwa wanafanya fanya hivi, wanapiga piga mapicha na wanajibinua binua.
wazazi. Kanaona kwenye wazazi.
Sasa mtoto anaishi unajua siku zote wanakuambia mtoto ana kile anachomfanyia kila siku ndo huwa anakaa nacho kichwani.
Kweli.
Kwa ukimfundisha ukiwa unamtrain bado mdogo kufanya kitu fulani ambacho ni positive.
Alafu kuna wazazi, unajua kuna wazazi wengine bwana wanakuwa na akili za kipumbavu. Unaweza kukuta mzazi anamwambia mtoto, mtoto wangu namtaji.
Katika katika ni katika wanakuja wageni. Yaani mtoto anajua katika, katika katoka simama pale katikati anaanza kubinuka binuka. Sasa mwisho wa siku ni nini? Mtoto anakuwa anajua vitu kama vile. Mfundishe vitu vya maana wazazi wengine bana, kwa piga fimbo kabisa wazazi wa hivyo.
Ndio maana naambiwa unapotaka kuoa bwana chunguza hata akili.
Utachunguzaje haki ndugu yangu? Ukishaoa umeoa tu, yani cha msingi tukumwomba tu Mungu aendelee kulinda na akuepushe.
Unaweza kuwa mwanangu mwanamke ambaye ukakwepa hata kupewa maadili watoto mabaya.
Kwa sababu unajua sisi wanaume ambao tunashinda mitikasi, tunashinda asubuhi labda haupo, mtoto analelewa na mama, hujui mama aga anaongea manini na majirani zake, anafanya nini kule, mtoto naye anaishi mle mle. Kwa hiyo unajikuta ni vigumu sana kumcontrol mtu wa hivyo. Kwa hiyo nisema tu kuomba tu Mwenyezi Mungu bana, mwanangu Mungu mrehemu. Unapofika unafika labda usiku umechoka, yani akili haiko tena kwenye concentrate na mtoto, unawaza vitu vingine tena. Kwa hiyo ni ngumu sana. Malezi tunawachia wazazi, lakini mzazi wa kike, lakini sasa wao ndio wanakuwa wanakuja kusababisha anguko la maadili kwa watoto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba maji na mfuniko wa lion. Wa nini? Wa nylon.
Nylon.
Sasa ameandika nylon. Lakini nylon eti.
Kosea.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mwacheni Tanasha, she is on fire. Kwa sababu kwamba witch fire baby, kwamba witch fire baby. Anasema she is cooking. Sasa kwamba Tanasha alitoa wapi roho jamani?
Alikuwa anakula vizuri, mazoezi, akapumzisha mwili wake, ndio maana akawa na shape kama hiyo. Kwa hiyo wenye wivu wote mtajinyonga.
Wajinyonge.
Tanasha bado ni bora zaidi ya jana. Tanasha ni mzuri kuliko siku zote. Mkae kwa kutulia kabisa na ataendelea kuwa bora.
Huyu hapa anasema kwamba amekaa utasema mbuzi mwenye mimba.
Haya, hivyo hivyo, lakini ni Tanasha sio mbuzi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba imechanganyika kama ya yule alofukuzwa na Fally Ipupa kwenye stage. Eti shape imechanganyika kama yule
Bana, Hamisa alifukuza kwenye shape, alifukuza jamani, sasa itoke mwenyewe.
Naona ile dada la Mwanza lenyewe liliamua kuondoka lenyewe. Unajua Fally alikuja huu upande likaenda kule, Fally akazania litageuka tena, kumbe ndo linaondoka.
Kama ndo inaondoka. Fally Ipupa kaamini yani, sema namna gani vipi tena mdada anaondoka jamani, kwa taka tuendelee kula burudani. Ila yule mdada mtumiaji mzuri wa Instagram na aliweza kuona Hamisa alivyoongelewa mitandaoni, akasema okay, naenda kuwakilisha vizuri Instagram. Watanzania msiwe na wasiwasi. Mimi naona watu kutokea Mwanza kwamba sisi Mwanza tunaga show mbovu. Sisi Mwanza watoto wamebarikiwa OG kama OG, organic kama organic. Haya kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema imekuwa ghafla sana. Atupeleke taratibu Tanasha jamani.
Mambo yalikuwa ni moto.
Imekuwa ni ghafla.
Shape, mbona umetushtukiza jamani, eh? Hatukuwa na taarifa.
Huyu hapa sasa kwamba du, haya bwana, tukutane naye live sasa.
Okay? Live anakuwa sio hivyo. Live ni mzuri Tanasha jamani, tena zaidi ya hapo. Kwa taarifa zenu za haraka haraka, kwa taarifa ambayo nitakuwa niwape ni mzuri zaidi.
Huyu hapa kaja akasema wewe uliona yale manundu ya kwa Kiba? Uliona yale manundu?
Yalikuwa amesimama kama pembe za ndovu, alikuwa anasema timu Zari.
Kwamba
Huku hivi kwenye hips, yani huku hivi alikuwa kama vile kule mwisho kwenye maungio pale kwenye kiuno na tumbo. Palikuwa pamejaa hivi yani, pamejaa kama vile pembe fulani hivi, akamwambia kama mara sambusa, mara
au alivaa kigodoro alafu kwenda kukaa kigodoro kikatanuka.
habaki godoro Tanasha.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.